Eh, Rose. Hapana, nilikuja makaburini kuendelea kusafisha makaburi kidogo. Usitake kujiuliza mwanaume wako yuko wapi. Kwa nini unaendelea kupigana na kujiuliza kila siku mumeo yuko wapi, mumeo yuko wapi, mumeo ameenda wapi? Hayo ni maswali ya wapi? Mwanamke pekee ambaye anafahamu mumewe alipo ni mjane. Hivi bado mpaka leo Rose hujafahamu wanaume ni watu wa aina gani? Wanaume sisi ni kama maziwa yaliyopo kwenye chupa zenye rangi mbalimbali. Usipokuwa na akili timamu au ukiwa mjinga, utachagua rangi ya chupa na sio maziwa halisi. Na wengi wenu wasichana sasa hivi mmekuwa mnachagua rangi ya chupa tu. Maana yake nazungumzia uzuri wa nje, mnashindwa kuchagua maziwa halisi, na ndio maana wengi wenu mmeishiwa kububujikwa na machozi, utafikiri mnakata vitunguu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja Rose, mapenzi hayashauriki. Sawa, wanaume wanakosea, lakini unachotakiwa kujua kwamba hakuna mwanaume wa kwako wewe tu, ila mwanaume ana mke wa kwake yeye tu. Sijui unanielewa mantiki yangu? Hakuna mwanaume wa kwako tu Rose, ila mwanaume ana mke wa kwake tu. Basi naomba nikwambie tu kitu kimoja, usimchunguze sana mumeo ili utafute ugomvi. Tengeneza amani ndani ya nyumba. Nikwambie tu kitu kimoja, mwanaume akili yake huwa ina mambo mengi sana, na anaweza akawa ameenda kazini, anarudi amechoka na anahitaji kupumzika, lakini akifika ndani anakutana na tatizo jipya. Mwanamke amegeuka mbogo, kwa nini mume amechelewa, bila kufahamu mume wake amechelewa wapi. Hebu niambie, usaliti hauwezi kutokea kwa namna hii endapo mwanaume yule atampata dada mwingine tofauti ambaye ataweza kuituliza akili yake. Kuwa makini na mumeo. Nitakutafuta Rose, naomba nimalizie kufanya usafi makaburini. Na.